Waziri wa Jinsia na Masuala ya Watoto Hanna Cheptumo ametoa wito kwa wanajamii kuwalinda watoto walio na ulemavu, akisisitiza washirikishwe na wasibaguliwe kama vile ambavyo wanawake na wasichana wenye ulemavu wanavyobaguliwa. Cheptumo alisema kwamba watoto walemavu wana haki sawa na wenzao na kuwataka wazazi kuhakikisha wanapata elimu na huduma za matibabu bila ubaguzi. Aliyesema hayo kwenye uzinduzi wa awamu ya pili ya matembezi ya kilomita 5 yanayotarajiwa kufanyika tarehe 14 Februari katika shule ya watoto wasiosikia na kuona huko Kabarnet.
This initiative reflects the power of collective action and community-driven development. The achievement realized from the previous edition demonstrates the positive impact of partnerships in improving learning and living conditions for vulnerable children. Sustainable support for children with disabilities cannot be achieved by government alone.
Because women and girls with disability often face multiple and overlapping discrimination. Discrimination based on their gender and based on their disability. They often face the risk of exclusion from education, from health, and protection from violence. So this Valentine's Day, let it not be remembered for flowers alone, but let's remember it for tangible love towards Kabarnet children.
Na